Baada ya kumalizika tukio la mazishi katika eneo hili la Manzase, tumepata nafasi ya kuzungumza na baba mzazi wa familia ambaye amepoteza mke na watoto wawili.
Mimi kwa jina mimi naitwa Meshack Samsoni Makwawa. Meshack Samsoni Makwawa. Siku ya tukio kama jana ilikuwa mishale kama ya saa 9. Tulikuwa tumelala tu pale nyumbani. Alafu simu ikapigwa simu. Nikamuuliza mke wangu, mbona simu inapigwa usiku? Ni nani anayepiga simu? Akaniambia anayepiga simu ni Jonasi. Tumeomba toroli twende tukachukue udongo wa kufinyanga vyungu kwa sababu udongo nimemaliza. Kaambia sawa. Haya, sasa kukaa kidogo akasema sasa huyu mtoto Irene maana huwa ana usumbufu fulani, nikienda naye siwezi nikafanya kazi, itabidi nimwache. Meki akiamka awe naye. Kaambia sawa. Basi akamwita mtoto wake wa kike binti Violet, akamwita mtoto wake Tony, wakaanza safari. Walivyoondoka pale, maana walikuwa wakitoka hapa wanampitia mama fulani mwenye nyumba ile pale, ndio wanashirikiana nao. Haya, baada kidogo yule mtoto aliamka na akaanza kulia. Unaona, sasa baada ya kulia, kumbe nao walikuwa bado hawajaondoka. Maana yule mwenye toroli aliwaambia kumbe alikuwa bado yupo safarini anakuja. Unaona? Maana wenyewe walipita huku, yeye alipitia kule, nyumba zao anaishi huku. Kukutana alikuwa anaenda kukutana huko mbele. Sasa baada ya hapo yule mtoto akawa analia, ikabidi awatume wale watoto Violet na Tony, wakarudi, wakaja kumbeba yule mtoto. Ndio wakaanza safari yao. Na walivyoanza safari yao, mimi nimekaa, wale si wameondoka. Hapa tuna shida kidogo ya maji. Unaona, ila maji yapo, lakini sasa kuna maji mengine yapo visimani kule. Mimi nikabeba madumu yangu ili niweke kwenye maji, nikaenda kuchota maji yangu. Sasa haya maji mimi nilikuwa nayapeleka sehemu tuna biashara, maana tunauza maji. Unaona. Sasa kufika kule, mtu akanipigia simu, uko maeneo gani? Nikamwambia bwana, mimi niko huku maeneo ya stendi. Nikamwambia sasa huko limetokea nini? Nikamwambia mimi sifahamu kilichotokea. Akaniambia mbona wanasema Jonas kagongwa na gari? Yule mtu nilimjibu, Jonas ndiye aliyeondoka na familia yangu. Sasa hii familia yangu itakuwa mazingira gani? Unaona? Ndio nikaiweka pale basi nikaanza safari yangu. Nikaona watu wanakimbia wanatoka hivi wanaelekea kusini, na mimi nikafuatia.
Ilikuwa kama saa ngapi?
Ile pale ilikuwa kwenye saa 1 kasoro. Maana kajua kalikuwa bado hakajachomoza. Naona. Sasa baada ya kwenda kufika barabarani nikaona tu watu wengi. Nikaenda tukakutana na dogo mmoja huwa anauza maji naye wa mitaza huku. Nikamuuliza, bwana, huko kuna nini? Yule kijana alishindwa kunijibu kwa sababu watu wanafahamu na ametoka kwenye tukio. Sasa kufika pale, mtoto wangu wa kwanza, sababu ndo walikuwa wako mwisho, Fai huyo alikuwa na jaketi lake, alikuwa na kajaketi. Nikaona hey. Nilipofika pale watu wakanishika, wakaona nivutia upande wa kusini kidogo. Nikaenda nikakuta mama na mtoto. Nikauliza huyu mmoja yuko wapi? Akasema huyu mmoja ni majeruhi, wamempeleka hospitali. Mimi nafikiri ndivyo ilivyokuwa.
Okay. Pengine labda Bi Helena ndo alikuwa mkewe. Na Violet na mwingine?
Mtoto Irene ndo alikuwa ananyonya
Okay, ndo yule wa mwaka mmoja.
wa mwaka mmoja.
Okay.
Tony ndo naye wa kiume, wamefuatana na Vai.
Okay, wote hao ni baba mmoja mama mmoja.
Ni mimi baba yao.
Okay, sawa sawa. Na yule ndo mama yao.
Yule ndo alikuwa ndo mama yao.
Sasa Tony anaendeleaje?
Tony kwa kweli tulivyopata nani taarifa asubuhi baada ya kuulizia ulizia, maana kuna dadangu aliyekuwa naye kule.
Hospitali.
Kasema ila bado ipo kwenye chumba cha mahututi. Maana bado wanakataza kuingia kule ndani.
Sawa sawa.
Sasa baada ya kumuuliza akasema kaumia mkono umevunjika. Ndivyo alivyodai. Kwa hiyo
Lakini nikutoe hofu tu baba, sisi tulimuona mchana lakini anaendelea vizuri. Hana shida. Daktari amesema anaendelea vizuri na pengine kesho anaweza wakamruhusu.
Basi nashukuru mtoto wangu tu, Mungu amuokoe maisha yake.
Pole sana.
Nibaki na uchungu tu nilikuwa nao.
Atamsaidia, anaendelea vizuri.
Ndio.
Lakini mzee wangu, ilikuwa ni lazima kwenda kufanya udongo iwe mapema sana asubuhi.
Yaani unasikia ndugu yangu, bwana, sisi kwa mazingira ya hapa, mazingira yetu haya na kule walikokuwa wanakwenda ni mbali, sio? Yaani unazunguka ule mlima unaona ule. Ukishafika kule nani kwenye mlima ule unazunguka unaelekea hivi. Unaona? Unakuta tena kuna mlima fulani huko. Sasa kwa chini yake ndo wanachimba. Kwa hiyo wanawahi kutoka kwa sababu mkienda jua kali kazi hawezi mkafanya. Unaona?
Asante sana. Pole sana.
Asante. Naweza nikazungumza. Maana mimi kama mimi hapa ile familia nilikuwa naitegemea. Unaona? Na pale msingi ni mama na watoto pia. Sasa na pale nyumba yangu basi tayari itakuwa ndo mwisho wake. Mimi kama mimi kweli naweza nikatunza watoto? Ni watanisumbua. Unaona? Watanisumbua watoto. Pamoja na maisha yetu, yale maisha yetu kwa kweli si hatutegemei maisha ya tunalima. Unaona? Kama ndio hivyo unavyoona mvua imekata, maisha yenyewe magumu. Kwa hiyo hivyo ndio alikuwa anajitafutia, na mimi nikizunguka mtaa wa pili tukileta hapa watoto wanakula. Sasa leo nitategemea nini tena? Kwa hiyo nilikuwa naomba hata mimi mwenyewe ili waliangalie hili hapa, yule mtu tutamsaidieje? Ili na mimi nisaidiwe.
Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.